Luka Mtakatifu sura 17 mstari wa 11 hadi wa 19. Neno la Mungu nasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu tukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Siku ile Yesu Kristo alipokuwa amewalisha watu mikate 5 na samaki 2. Walipokwisha kula watu maelfu na maelfu, lakini siku ya pili yake wakawa wanamtafuta tena. Injili inasema katika sura ya 6 kuanzia mstari wa 22 mpaka 28. Wakamtafuta hawa watu siku inayofuata, wakawa wanaenda huku na huku, wakaenda mpaka mahali hapo walipokula hiyo mikate. Labda watamkuta Yesu Kristo hapo, labda watawakuta wanafunzi wa Yesu Kristo hapo. Wanatafuta, wanatafuta, wanafika hapo hawamjamkuta Yesu Kristo wala hawajamkuta mwanafunzi wa Yesu Kristo. Wakapanda mashua, wakasikia yuko mahali kwengine, yuko Kapernaumu. Wakaamua kwenda Kapernaumu. Wanafika huko wanamkuta Yesu Kristo. Wanamuuliza, Rabi, ulikuja huku? Yesu akawatazama, akagundua hawa watu hawanitafuti mimi hawa. Yesu alipowatazama kwa kuwa ni Mungu, akajua hawa hawanitafuti mimi hawa. Hawa kuna kitu wanakitafuta kwangu, lakini sio mimi. Akawaambia Yesu afichagi, akaambia nyinyi hamnitafuti mimi. Hamji kwangu kwa sababu mliiona ile ishara mniamini, lakini mnakuja kwangu kwa sababu mnapenda, mnataka chakula, mnataka mikate nyie. Mmefuata mikate, mmefuata kula. Ni aibu sana hii kwamba kuambiwa umefuata kula, unamtafuta Yesu Kristo. Ukiwatazama hawa watu kwa nje, wanamsaka, wanamtafuta Yesu Kristo, wanamtafuta Yesu Kristo Bwana wetu, wanamtafuta Mungu. Kwa hiyo ukimtazama kwa nje unasema hawa watu wanamwamini Yesu Kristo kweli, wanamwamini Yesu Kristo hawa. Wanahangaika huku na huku, wanapanda mashua, wanamtafuta, hawachoki. Lakini kumbe ndani ya moyo hawamtafuti Yesu Kristo, wanamtafuta nani? Mikate. Mikate ile waliokula. Kwa hiyo ndani ya moyo wanayo siri kwamba hapa sisi hatumtafuti Yesu Kristo. Mpango hapa sio Yesu Kristo. Mpango tukiwa na Yesu Kristo pale tutapata miujiza, tutapata chakula. Yesu anawajua hawa, akitazama moyoni haoni kama wanamwamini, haoni imani ndani yake. Anatazama mioyoni mwao, haoni imani kwake, hawamwamini, lakini wanamtafuta, wanampenda. Rabi, uko huku leo? Ulifika lini huku? Ni wanafiki binadamu. Binadamu ni wanafiki kweli. Ukiwatazama kwa nje binadamu ni hatari. Huwezi kumtambua binadamu kwa nje. Wanajua kuact vizuri sana, wanajua kuonyesha kwamba wao ni Wakristo kweli kweli, wanampenda Yesu, lakini ndani ya mioyo ni wanafiki wakubwa. Hawampendi Yesu Kristo, hawamwamini Yesu Kristo, wala hawana haja na Yesu Kristo, ila kuna kitu wanakitafuta kwa Kristo. Wakikipata hicho wanaondoka. Lakini hebu angalia, Biblia inaonyesha Yohana 6, ukiona hapo wanavyomtafuta Yesu Kristo unasema hawa ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Unaweza kusema hawa ni kanisa kweli, hawa wanaenda wanamiminika huku na huku, wanawatafuta hadi mitume wanafunzi wa Yesu Kristo. Utafikiri wanamtafuta Yesu Kristo kwamba wanamwamini, kumbe wanataka chakula. Kuna kitu wanakitafuta. Yesu anachukia hiyo hapa. Yesu anawaambia nyinyi hamnifuati mimi wala hamniamini, ila mmefuata mikate, kwa sababu siku ile niliwapa chakula. Kwa hiyo nyinyi mnakifanyia chakula cha mwili kazi, mnakitendea kazi chakula cha mwili kisichokuwa na uzima wa milele. Mnaacha kukipigania, kukitafuta chakula kitakachowapa uzima wa milele. Mnahangaika na chakula ambacho hakina uzima wa milele. Mnapotea sana. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Hawa wanataka tu wapate chakula cha mwili, hawataki hiki chakula cha roho, kwa sababu chakula cha roho kinapatikana kwa kumwamini Yesu Kristo. Sasa wao ndani ya moyo hawamwamini Yesu Kristo, wala hawana haja kufikiria kwamba tunatakiwa tupate uzima wa milele. Wao wanataka tu wapate chakula cha mwili, watulize njaa zao. Kwa hiyo ili wapate hicho chakula lazima wa act kama wanampenda Yesu Kristo, wale Yesu Kristo ili afanye miujiza wale. Hawana mpango kabisa na habari ya roho yao, hawana mpango na uzima wa milele, hawana mpango huo. Hawa watu ukiwatazama, Yesu anapoongea nao hawana mpango na uzima wa milele, wana mpango na chakula cha mwili ambacho hakina uzima wa milele. Tusome mara moja Yesu anaposema, tusome Yohana 6, Yohana 6 mstari wa 22 anasema, siku ya pili yake mkutano waliosimama ng'ambo ya bahari waliona ya kuwa hakuna mashua nyingine huko ila moja, tena ya kuwa Yesu hakuingia katika mashua ile pamoja na wanafunzi wake, bali wanafunzi wake walikwenda peke yao. Walakini zikaja mashua nyingine kutoka Tiberia mpaka karibu na mahali pale walipokula mikate, wakati Bwana aliposhukuru. Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini huku? Umekuja lini hapa? Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye uharibifu kwenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Yesu ndo anatujulisha kwamba hawa watu hawamtafuti Yesu Kristo. Yesu Kristo ndo anatujulisha kwamba hawa watu hawamtafuti Yesu Kristo. Yesu Kristo anafanya hivyo, anatujulisha sisi hawa watu hawamtafuti Yesu Kristo, ila wanatafuta chakula, chakula cha mwili ili washibe, wanatafuta miujiza ili waishi tu hapa duniani, hawana mpango na uzima wa milele. Yesu anawaambia msikitafuta hicho chakula ambacho hakina uzima wa milele, tafuteni chakula kitakachowapa uzima wa milele, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Tafuteni chakula ambacho mkila mtakuwa na uzima wa milele. Hii maana yake nini? Tafuteni uzima wa milele, sio mambo ya mwili yasiyo na uzima wa milele yenye ukomo. Haya yenyewe mtayapata, mtakula, Mungu atawapa. Lakini muhimu, mnaponitafuta mimi, nitafuteni mimi kwa ajili ya uzima wa milele. Msinitafute kwa sababu ya miujiza mpate chakula mle basi muondoke, hamniamini mimi. Kwa maana kama watu wanakusanyika kwa Yesu Kristo ili kuona miujiza wapate tu kwa habari ya mwili wao, watatue matatizo ya mwilini, Yesu hana faida, anaumia, hana faida. Kwa maana hiyo hawajamtafuta Yesu Kristo kwa ajili ya uzima wa milele, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Yesu anawaambia nyinyi mnataka mikate, hamnitafuti mimi, kwa sababu mimi ni kwa ajili ya uzima wa milele, lakini nyinyi hamna mpango na uzima wa milele. Mnakuja kwangu ni wanafiki, mnataka chakula tu, yaani mnataka nifanye tu miujiza mpate chakula muende. Na nikiangalia kwenye kundi lenu anayeniamini hata mmoja hayupo. Ila watu wakiwatazama wanaonekana hawa ni Wakristo, hawa wanamwamini Mungu, wanamfuata Kristo, wanamiminika kwa Yesu Kristo. Kumbe siri wanayo moyoni, hawamtafuti Kristo wala hawamwamini Kristo, bali wanataka vyakula, miujiza, mambo ya mwili, wafanikiwe tu mambo yao ya mwili. Kama kuponywa waponywe, kama kupata chakula wapate chakula, kama kupata kazi wapate kazi, kama kupata mtoto wapate mtoto. Basi hawana haja nyingine, wanataka tu hivyo. Kama biashara yao ikue, ndio wanataka tu hivyo. Lakini kwa habari ya uzima wa milele hakuna mtu anayemtafuta Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo anamfurahia yeye anayemwamini kwa ajili ya uzima wa milele. Hamfurahii yeye anayemfuata kwa ajili ya kupata kazi, kwa ajili ya kupata mtoto, kwa ajili ya kupata tu chakula, kwa ajili ya kupona ugonjwa, alafu uondoke uende zako. Huyo Yesu Kristo anasema wewe ni mnafiki. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Angalia hawa wakoma. Hawa wakoma wanamwona Yesu Kristo anapita. Wako wakoma 10. Wanamwambia Yesu Kristo, Bwana, Bwana mkubwa, uturehemu. Yesu akawatakasa. Akamwambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wakati wanachukua hatua kwenda, wakatakasika. Lakini cha ajabu, waliorudi kwa Yesu Kristo kuwa kanisa la Kristo, waliorudi kwa Yesu Kristo kuwa wacha Mungu ni mmoja. Yaani Yesu Kristo kaponya watu 10, lakini aliyempata ni mmoja. Wengine hawajarudi kwa Kristo, hawana haja na Kristo, wala hawana imani naye. Lengo lao lilikuwa tu waponywe ugonjwa wao, waendelee na mambo yao huko. Hawana haja na Kristo, hawamwamini Kristo, ila tu walikuwa nataka kuponywa tu. Lakini aliyekuwa ameponywa na kumwamini Yesu Kristo alirudi kwa Yesu Kristo ili abaki kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, abaki kuwa mcha Mungu, abaki kuwa kanisa la Kristo. Yesu akasema, sikuponya 10, lakini amerudi mmoja tu kumpa Mungu tukufu, amerudi mmoja tu. Kwa hiyo Mungu amempata mmoja tu katika watu 10 aliowaponya. Mungu akampata mmoja. Yesu anasikitika kweli, mmoja tu, alafu sio Myahudi tena, ni Msamaria mgeni. Wayahudi wote wamelala mbele. Kwa nini? Walikuwa tu wanataka kuponywa magonjwa ya mwilini, walikuwa tu wafanikiwe mambo yao ya mwilini. Hawana mpango na Yesu Kristo, hawana mpango na uzima wa milele, wala hawampendi Yesu Kristo, hawamwamini Yesu Kristo, ila tu tunaenda ili tuonekane na sisi tunamwamini, tuponywe tu mambo ya mwili, tuondoke zetu. Wakaondoka 9 wote safari, hawakurudi kwa Yesu Kristo. Unafikiri Yesu anafundisha nini? Yesu akamwambia huyu mmoja, imani yako imekuponya, nenda zako kwa imani. Nini? Aliyeonekana na imani na Yesu Kristo ni mmoja tu. Yule aliyerudi kwa Yesu Kristo kumshukuru na kubaki na Kristo, huyo ndio mwenye imani ya kweli. Lakini hawa wengine wakaonekana wako kwenye kundi wote, wakaponywa wote. Hawa walikuwa wanahitaji tu uponyaji basi, hawana mpango na Kristo, hawana mpango na uzima wa milele. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Hii ndiyo kumaanisha kwamba Yesu Kristo anatufundisha kwamba nyakati zinakuja, ndio hizi tulizo nazo. Kanisa litakuwepo, lakini kutakuwa na watu wanafiki. Watu watamiminika wengi, kana kwamba wanaenda makanisani wanamhitaji Yesu Kristo, kana kwamba wanaenda kuabudu wanamhitaji Yesu Kristo, lakini ni wanafiki. Wanaenda kanisani si kwa sababu wanamhitaji Yesu Kristo au si kwa sababu wanamwamini Yesu Kristo, bali kwa sababu wana matatizo. Wanataka tu matatizo yao yatatuliwe.
Wengine ni wagonjwa, wanatoka mikoani mikoani, wanaenda makanisa wanayosikia huko kuna miujiza, huko kuna miujiza, wanaenda huko. Hawamhitaji Yesu Kristo wala hawana mpango wa kumsikia Yesu Kristo, wana mpango wapate tu uponyaji. Alafu unaona wanamiminika, wanarudi kwao, hawana tena mpango na Kristo wala hawaendelei kumwabudu, wanaendelea na njia zao za dunia. Nimepona, hamna shida, hana mpango. Ndiyo makanisa haya tunayoona sasa yako mengi, wanatangaza miujiza na wenyewe wanajua tukitangaza miujiza tunawapata wengi. Sasa wanaokuja hawana mpango wa kusikia neno la Mungu, hawataki kusikia kwa habari ya mwili na damu ya Yesu Kristo, wanataka kusikia kwa habari kwamba naponaje, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Ni wagonjwa sasa, wamehangaika huku na huku, imeshindikanika. Wanasema labda twende kwa nabii fulani, twende kwa mtume fulani, twende kwa mchungaji fulani. Sio kwamba wanamtafuta Yesu Kristo, wanatafuta nguvu wanayoisikia kwamba huyu mtume anayo hiyo nguvu, huyu nabii anayo hiyo nguvu. Kwa hiyo wanaenda kule ili waponywe tu ugonjwa wao, hawana mpango na Kristo. Kristo hana faida. Wanaenda huko kwa sababu ni wagumba. Wengine wanaenda kwa sababu ni wagumba tu, wanatafuta mtoto. Wakishapata mtoto wanalala mbele. Hawataki kumwangalia Kristo tena, kurudi kwa Kristo kuabudu. Wanaondoka, hawana mpango, wamekwisha kupata wanachokitaka. Hapa Kristo hana faida. Hadi wachawi hadi waganga wanaenda kwa manabii, na wenyewe wanatafuta nguvu huko. Wakisha kuponywa wanaendelea kule, wanarudi kwao, wanaendelea na shughuli zao za kawaida, njia za giza. Wengine wanatafuta kazi, sio kwamba wanamtafuta Yesu Kristo kwa ajili ya uzima wa milele, uzima wa roho zao. Wanatafuta kazi. Sasa wamesikia kuna miujiza huko, wanakwenda huko, wanakwenda kuomba wapate kazi. Wakisha kupata kazi, hawana mpango na Kristo wala hawana mpango na uzima wa milele, wamekwisha kupata wanachokitaka. Wengine biashara, wanaenda huko kutafuta biashara, biashara zao zikue. Wanaenda huko sio kwamba wanamtafuta Yesu Kristo, wanatafuta nguvu wanayoisikia huyo mtume anayo, huyo nabii anayo, huyo mchungaji anayo. Wakifika huko, wakisha kupata hiyo, hawana mpango na kusikia na neno la Yesu Kristo. Wanasikia mpango, wana mpango wa kusikia tu miujiza hiyo, biashara na nini. Hawana mpango kabisa na uzima wa milele, hawana imani na Kristo. Ila ukiwatazama kwa nje, ndio kama hawa wanaohangaika kumtafuta Yesu Kristo, wanakwenda mpaka huko Galilaya, wanakwenda Kapernaumu, wanapanda mashua, maelfu ya watu. Watu ukiwatazama unasema hawa wanamtafuta Yesu Kristo kweli. Yesu anasema hakuna hata mmoja hapa ananiamini, wanatafuta mikate hao. Hey, Yesu hawa hanitafuti hata mmoja hapa. Hawa wanataka mikate, hawana mpango na mimi. Makanisa haya ndiyo yako leo. Yesu alionyesha huo ni unabii kwamba ndivyo itakavyokuwa. Watu wanamiminika hapa Dar es Salaam, wanatoka mikoani, wanaacha huko makanisa, makanisa wanaacha, wanasikia nguvu iko mahali fulani. Watu wanapanda magari, wanakuja huku, wanabeba katoni za maji, wanaenda nazo mikoani. Ndio nguvu yenyewe hiyo. Watu wananunua mafuta makopo na makopo, mavyupa na mavyupa. Sio kwamba wanamtafuta Yesu Kristo, wanatafuta haya mafuta, wamesikia yana nguvu humu ndani, ili apone ugonjwa wake, ili apate biashara, ili apate kazi, ili alindwe usiku. Mafuta. Hawana mpango na Kristo, hawana mpango na damu ya Yesu Kristo, wala hawasikii kwa habari ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Wanahitaji miujiza, hawana mpango na Kristo wala hawahitaji uzima wa milele. Sasa hapo wanaoenda huko kununua hayo mafuta, hayo maji, labda hiyo keki, hizo pipi, hizo chumvi nyingi, wanaenda kununua, ni Wakristo na wasio Wakristo. Sasa hawa hawana mpango na Kristo, ila wanatafuta nguvu inayopatikana, wamesikia huko iko kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Unabii ulikwisha kutabiriwa. Yesu alikwisha kusema hawanitafuti mimi, wanatafuta mikate. Na wale 10 walipoponywa wote waliondoka, hawakumfuata Yesu Kristo tena, hawakurudi kwa Yesu Kristo, isipokuwa mmoja ndiye aliyerudi kwa Yesu Kristo. 9 wote walitokomea. Hili ndo kanisa lililoko sasa hivi ulimwenguni. Watu wanamiminika, Watumishi manabii wanakusanya maelfu na maelfu ya watu, lakini hawa watu hawana neno la Mungu, hawamhitaji Yesu Kristo, wanahitaji nguvu. Kuna kitu wanakihitaji. Uchumi ukue, wanunue majumba, biashara zikue, wengine wapate kazi, wengine waponye magonjwa, wengine ni shida tu. Sasa ndio maana wananunua chumvi, wananunua keki, wananunua mafuta, wananunua katoni za maji zinabebwa zinapelekwa mikoani, watu wanaenda kugawana maji. Ni ajabu hii. Badala ya kumtafuta Yesu Kristo, watu wanatafuta maji, katoni viwandani, maji ya viwandani, mafuta ya viwandani. Ni hatari kubwa. Kanisa linapotea. Ukimuuliza kwa habari ya Yesu Kristo hajui hata moja. Ukimuuliza kwa habari ya uzima wa milele haelewi hata moja. Yesu Kristo anasema msikitendee kazi chakula kinachoharibika hakina uzima wa milele. Kitendeeni kazi, kitafuteni chakula kitakachowapa uzima wa milele, yaani mwili na damu ya Yesu Kristo. Wao wanatafuta chakula, mikate ya tumbo. Ndivyo ilivyo. Wao wanatafuta kupata mtoto. Nikipata tu mtoto safi, mambo yangu yanaenda. Lakini nikipona tu ugonjwa, mambo yangu safi. Lakini hatafuti kuwa na Kristo kwa ajili ya uzima wa milele. Hatafuti kuwa na imani katika mwili na damu ya Yesu Kristo awe na uzima wa milele. Wanatafuta tu kuponywa na wanatoka. Nilienda kwa mtumishi fulani. Nilienda kwa mtumishi fulani nilipona, na haendi. Ameshapona, sasa kuna maana gani? Aende kufanya nini? Wanaendelea na maisha yao. Nilienda kule nimenunua mafuta. Anatumia mafuta, hana mpango na Kristo, ni mafuta. Kristo wake ni mafuta hayo. Hana mpango tena na Kristo. Kristo aliye naye ni mafuta. Anaishi na mafuta. Lengo lake ni mafuta, lengo lake ni maji, lengo lake ni keki. Basi Yesu alikwisha kutabiri, ninyi hamnitafuti mimi, ila mnatafuta mponywe magonjwa yenu mpotee. Mnatafuta mpate watoto tu niwape watoto mpotee. Mnatafuta tu, mnakuja hapa mnatafuta kazi. Mkishapata kazi muendelee na kazi zenu. Mimi sina faida. Kwa habari ya uzima wa milele, hakuna mwenye uzima wa milele, ni wanafiki wote nyie. Yesu anawaumbua wale watu, anaambia nyinyi hamnitafuti mimi. Tusome mara moja zaidi hapa, Yohana 6 mstari wa 20 wa 27 anasema msikitendee. Mstari wa 26 anasema Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Yesu Kristo ndiye ana chakula cha uzima wa milele. Hicho chakula ni chakula gani? Mwili wa Yesu Kristo mwenyewe na damu yake Yesu Kristo. Lakini hawa wanatafuta mikate ya dunia. Wao wanatafuta mikate ya dunia. Yesu anawaambia chukueni mwili wangu na damu yangu, mkiwa na hii mtakuwa na uzima wa milele. Na hayo nayo Mungu anajua, mnayataka atawabariki. Lakini wao wanatafuta mikate, badala ya kutafuta uzima wa milele wanatafuta kuishi kwanza hapa duniani, wanauacha uzima wa milele. Badala ya kumtafuta Yesu Kristo, wao na uzima wa milele, ndiye awaponye ugonjwa wao, ndiye awape kazi, ndiye awabariki katika hali zote. Wao wanatafuta tu vitu vya dunia ili waishi vizuri hapa. Ndio maana unaona watu wana makopo, wana makatoni na makatoni ya mafuta wananunua. Hawana mpango na Yesu Kristo, wanahitaji mafuta, nguvu iliyo kwenye mafuta, nguvu iliyo kwenye chumvi na keki. Hawamhitaji Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Tuwe makini sana, tuwe makini na hii dunia. Watu wasiseme injili haikuhubiriwa. Mtu asiseme duniani siku ile ya mwisho, asiseme injili hatukuisikia. Hiyo injili ya kutafuta maisha ya hapa duniani, hiyo siyo injili ya Yesu Kristo. Unanunua mafuta, unasema una Yesu Kristo? Hapana, huko ni kuchanganyikiwa. Hawa ndio wale watu wa koma 9 walipo wakamwita Bwana kana kwamba wanamwamini. Bwana mkubwa, uturehemu. Hawa ni wacha Mungu hawa.
Wanamwamini Yesu Kristo. Yesu akitazama hawana Kristo ndani, hawana imani. Ndio maana walipoponywa hao wakaondoka. Hilo kanisa ndio liko sasa duniani. Hawamhitaji Kristo, wanahitaji kuponywa, wanahitaji vyakula, wanahitaji mafuta, wanahitaji chumvi, wanahitaji kila, wanahitaji kazi, wanahitaji wapate tu mtoto waende huko, kwa sababu wamesikia kwa Yesu Kristo kuna miujiza. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Basi hii ndiyo injili ambayo watu wanatakiwa kushituka, wajue kupokea miujiza haina maana una Kristo. Yesu anawaambia hao, hamnitafuti mimi, mnatafuta mikate. Walipokula mikate haina maana walikuwa Wakristo, kwa sababu hawakumwamini ingawa walikula. Sasa kupata mtoto haina maana una Kristo. Kupata kazi haina maana una Kristo. Kubarikiwa, kuponywa magonjwa haina maana una Kristo. Unaweza ukawa mnafiki kwamba umeponywa ndiyo, umepata mtoto pio, lakini ndani yako huna uzima wa milele. Walikula mikate ndiyo, lakini hawana Kristo ndani yao. Waliponywa ukoma ndiyo, lakini hawana imani na Yesu Kristo ndani yao. Ni mmoja tu ndiye aliyeonekana na imani ya kweli, aliyerudi kwa Kristo. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Amani na iwe kwenu na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.